Jana hizo ambulances ilikuwa ilifanyiwa repair and refurbishment. We were supported by partner ile inaitwa Medecins du Monde, inaitwa Doctors of the World. They supported us for four ambulances, moja kutoka kila sub-county, moja kutoka sub-county ya Moyale, ingine sub-county ya North Horr, ingine sub-county ya Saku na ya mwisho kutoka sub-county ya Laisamis. So walishughulikia hiyo ili waweze kutusaidia katika hali ya referral ile tunafanya from this facility to the other facilities. So four ambulances zilikuwa ziliachiliwa jana ziende kwa kila sub county. Hizo ambulances walipeleka garages mbili, mbili zilienda garage moja, mbili ingine pia ilienda garage zingine. So hawa Medecins du Monde tulikuwa na MOU pamoja, makubaliano katika hali ya kazi, wakiwa wanatusaidia mambo ya kusaidia improvement ya referral services. So hizo ambulances zilifanyika mbili katika garage moja, ilikuwa iliwa cost hawa, malipo yote iligharamiwa na partners hawa. Mbili ilikuwa ilitu cost 1.2 million, milioni 1 na 200. Ingine mbili pia ilikuwa milioni 1 na 100, 1.1 million. Pamoja kwa jumla ilikuwa milioni 2 na 300 cost ya hiyo hospitali, ya hizo ambulances, sorry. Na jana juzi ilikaguliwa na maafisa kutoka Medecins du Monde wakiwa na referral team wetu wa hospitali wa rufaa hapa Marsabit, ikiwa kulikuwa na government inspector from Department of Public Works wa county, wakaangalia, wakaona iko sawa, wali approve, na jana hapa tuli release, leo zimeenda sub county zote nne. Kwa hivyo hiyo ilikuwa imefanyika hivyo, na wetu ni kurudisha shukrani kwa Medecins du Monde kwa hiyo usaidizi, hiyo partnership, tulifanya kazi pamoja, tunashukuru sana. Hapa pia tuko na ambulances zile zingine. County government ya Marsabit hapo awali walinunua ambulances mpya nne, four of them, na kuna ingine pia kutoka partner tunatarajia kupata tatu ingine, so ambulance saba ama nane tunatarajia. Tano tayari ziko hapa na sisi, zile zingine pia tunatarajia ifike, na zikifika tutafanya official launch by His Excellency the Governor for Marsabit, His Excellency Mohamud Mohamud Ali. Hizo tunatarajia kufanya hapo wakati wa medical camp. Kuna upcoming medical camp ile tunatarajia, medical and surgical camp ile itafanyika hapa Marsabit katika sub county ya Moyale kuanzia tarehe